Matumizi mabaya ya madaraka, viongozi tuko hapa. Viongozi tuko hapa. Kwa upande wa serikali, lakini kweli upande wa siasa tunakwenda extra mile. Sasa hili nadhani kwanza ni elimu na hiyo change of mindset, lakini nadhani pia inabidi litungiwe sheria kwa wale wanaoingia kwenye maeneo sio ya kwao na wenyewe washughulikiwe vipi. Kwa hiyo hili tunaona ni kweli kuna matumizi mabaya ya madaraka. Wakati mwingine kesi genuine kabisa iko kwa DPP, lakini DPP atapigiwa tu simu, futa hiyo kesi. Na kwa sababu ana uwezo wa kufuta kesi bila kutoa sababu na ameshapigiwa simu, anafuta hiyo kesi. Kwa ukute ule udhaifu, uovu ambao ile kesi ilishtakiwa kwayo, huo udhaifu unaendelea. Lakini anayefutiwa kesi naye kujiona kwamba atanigusa nani bwana, futa kesi, kesi zinafutwa, ziwe zozote zile za uhalifu, za kodi, za nini, zinafutwa, uhalifu unaendelea. Kwa hiyo hapa napo pana udhaifu, lazima uangaliwe vizuri. Ni kweli tume imeibua swala la TEHAMA na vyombo haki jinai, ni muhimu sana, na kama mnakumbuka nami pia nilikuwa nalisema, vyombo vya jinai lazima visomane, kuanzia mtu anavyokamatwa, mashtaka anavyokuwa lodge in, anavyokwenda upelelezi, vyote lazima vionekane huko, na jaji kule juu anayekwenda kuhukumu lazima afanye follow up ya yote mpaka ipate pale, ndipo haki itapatikana. Vinginevyo utaambiwa tu sign hapa, statement ilishaandikwa na not necessarily iliandikwa yale ambayo wewe ulisema. Unaambiwa sign hapa, unataka utaki, sign hapa. Kwa hiyo tukisomana hivyo, ile sign hapa itakuwa hakuna. Kwa nadhani na lenyewe ni la kutoa umuhimu, na hapa ndio kunakotakiwa pesa nyingi sana. Tumeweza kwenye mhimili wa mahakama angalau si haba, tuko 60% tunaelekea mbele. Kwa hiyo na vyombo vingine navyo inabidi tuviwezeshe, hili nalo lifanyike kwa haraka. Lakini pia kumetajwa hapa makosa yasiyo na dhamana, hili nalo likaangaliwe vizuri. Kumetajwa muundo wa taasisi za haki jinai. Na mimi nikisema muundo wa taasisi za haki jinai sina shida na ofisi ya DPP, mwanasheria mkuu, mahakama wapi huko ameshajiweka vizuri. Shida yangu iko kwa IGP, jeshi la polisi. Naomba tukalitizame vizuri jeshi la polisi. Kuna aidha mwenyekiti wa tume au mmoja alisema kama liundwe upya. Mimi sisemi liundwe upya, lakini kuna mambo mengi ya kwenda kutizamwa na kurekebishwa. Sasa kama ni mafunzo kule chuoni, utendaji nini, lakini ningependa sana jeshi la polisi lisimame vizuri hivi, pamoja na stahiki zao, mishahara yao, mambo yote hayo, vikokotoo kama vilivyosemwa, vyote tukavitizame vizuri ili jeshi lifanye kazi yake vizuri. Sababu jeshi la polisi liko kule chini kwenye community. Sasa hivi wana polisi jamii, si ndio? Ambayo iko kule chini, na wale watu wanafanya kazi vizuri, wengine wanafanya kazi vibaya. Wanatoa mifano. Nilimuona mmoja anatangaza pombe ya kienyeji kali inaua watu, anaipa sifa. Nikamwambia IGP, huyu ndo polisi wako, nadhani kamshughulikia. Lakini kuna wengine wazuri wako kule, unakuta wanafanya mikutano na wananchi, wanasema mambo mazuri, nilimshuhudia mmoja anasema, nilikuja hapa kuliibiwa, nikasema nani kaona mwizi, nyote hamkusema kitu hapa. Nikaja kinyemela hapa, nikawauliza baadhi ya watu, hivi nani wanapita na mwanamke usiku wanatia ndani hapa? Nikapata listi ya majina. Sasa kwa nini aliyeiba hamkumuona, aliyepenyeza wanawake mmemuona? Sasa hiyo ndio kazi ya polisi wetu kule chini kwenye community, wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo nadhani jeshi la polisi tukalitizame vizuri, tumrahisishie kazi ya IGP. Na uzuri katika tume hii kulikuwa na mapolisi wabobezi watatu wako humu, nadhani wametoa mchango mzuri, na ndio maana tukaja na haya mapendekezo. Taswira ya nimeshasema, taswira ya taasisi mbalimbali za haki jinai, uendeshaji wa magereza yetu na wenyewe tukayatizame. Hatusemi tuwe na magereza kama ya Ulaya na TV, chumba kila mtu chake, kitanda na nini, mambo yote.
Tutakwenda kwa uwezo wetu, lakini yawe magereza ambayo yanahifadhi watu, magereza ambayo yanahifadhi watu. Kwa hiyo tukayatizame magereza na uendeshaji wake kwa ujumla.